Madhabahu kwa kutamka maneno juu ya watoto ya Mungu. Utashuka kwa magoti na unaweka mikono yako juu. Ni alama ya kuonesha Mungu, sina kwengine kwenye ninaweza pata mbali na wewe. Karibu muwape maiki watumishi na wajakazi, kila mtu aseme neno juu ya kurudia kwa vile vilivyoibwa. Karibu, sijui kama maiki imekuwa tayari. Askofu, karibu. Pastor Joshua kwa kazi.
Jehova, wana wako wamenyenyekea mbele yako, na ombi, tuko na ombi moja tu, ni kwamba we Mungu wa rejesho urejeshe kila chochote kile ambacho muovu alimeza kwa wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu wewe si muongo kama mwanadamu. Namona umetutabiria ya kwamba lazima ulete tena utukufu yenye tulipoteza tunapokupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Baba, asante kwa sababu tena umetujalia tena roho ya maombi na roho ya kutafuta uso wako. Baba, nashukuru tena kwa sababu watu wema umetupa. Acha waishi Bwana, na kila mitego yote yenye nafanywa kwa ajili aba watoto wako watu vema iswa tena ya vorte hewa. Baba, nashukuru kwa sababu ni wewe umeenda sasa ukajiokipe na vote venye walinyang'anya furaha yetu. Tayari Bwana umetupa tena furaha ya ukovu, furaha ya manyumba, ubapokeze kila yoyote mwenye alikuwa analia. Acha tena mazungumuzo mapya yanje ndani ya mafoyer. Baba, nashukuru kwa sababu umeleta tena sande na pesa Bwana hazitakulewa tena na magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Uko mwema siku zote, tunaendelea kukuabudu na kutukuza jina lako. Roho Mtakatifu uliye msaada wetu wa karibu, acha furaha ya watoto wako irejee, watu wema wanarejea kwetu. E Mungu wa utukufu, endelea kuonekana na kujitukuza. Vyote ambavyo vimemezwa, anza kumutapikisha katika jina la Yesu Kristo. Aanze kuvitapika mwenyewe, ulisema utamutapikisha katika jina la Yesu Kristo, amen.
Jehova Mungu mwenye uwezo wote na Mungu mwenye mamlaka, ninaposoma maandiko matakatifu na mtazama Samsoni ambaye Bwana alikuwa amepoteza nguvu, lakini wakati alipokuita Bwana, Samsoni alirudishiwa nguvu na akaweza kuangusha Wafilistini. Baba Mungu mwenye uwezo wote, watoto wako wamenyenyekea. Maombi yetu ni ya kwamba Bwana, waliopoteza nguvu uwarejeshe zile nguvu ili waweze kushinda maadui zao, na vilivyomezwa Bwana ili viweze kutapikwa. Sina mashaka na wewe Mungu wa madhabahu hii, Mungu wa Pastor Benja, Mungu wa Pastor Joshua, rejeshea watoto wako vilivyopotea kwa jina la Yesu, amen.
Éternel notre Dieu, nous nous présentons fermement devant toi pour recommander vivement ton peuple entre tes saintes mains, Père. Que toi seul tu sois notre guide, Seigneur. Accorde-nous ce que nous avons perdu au nom de Jésus. Que la victoire soit notre part. Que dès aujourd'hui, ce que Satan a avalé, ce que Satan a englouti dans nos vies, soit notre part au nom de Jésus-Christ. Amen.
Baba, katika jina la Yesu tumenyenyekea tena chini ya miguu yako, maana ni kwako ndio tunapata kila kitu. Maombi yetu ni ya kwamba Bwana, kadiri taifa lako limenyenyekea chini, acha warudishie kila chochote ambacho shetani alikuwa amewaiba. Ni wewe ndio umetuambia kwamba Bwana, kama ulivyo wa roho, na wewe unajua kile ambacho Bwana shetani alikuwa ameiba. Maombi yetu ni ya kwamba Bwana uwarudishie nacho katika jina la Yesu, amen.
Mwenyezi Mungu akujibu uwapo tabuni yako, unasema amen. Jina la Mungu wa Yakobo likulinde, akupeleke msaada kutoka hekaluni mwake.
Akutegemeze kutoka mlima Sioni. Azikumbuke sadaka zako zote, azikubali dhabihu zako za kuteketezwa. Akujalie unayotamani moyoni mwako, alifanyishe mipango yako yote. Tutashangilia kwa ajili ya ushindi wake. Amen.
Amen. Katika jina la Yesu. Kama ulileta hii somo, ulijua ya kwamba kuna vile shetani alivyoiba ile gloire ya kila mtoto wa MCPM irudie kuanzia leo. Roho ya maombi iliyopotea, iliyoibwa irudie kuanzia leo. Watu wa maana walioibwa, iwe ndani ya kazi, iwe mu maisha yoyote ya watoto wa Mungu, warudie. Furaha ya moyo aliyoiba uirudishe Jehova. Uchumi aliyoiba, ili watu wa Mungu wabakie wa masikini na wenye kulia iseme, wapokee uchumi aliyoiba shetani. Afya aliyoiba irejeshwe kwa kila yeyote aliyeishi mgonjwa, kwa jina la Yesu, amen. Simama kwa miguu yako ushangilie juu ya muujiza, na watumishi watakuwa wanakamata nafasi yao wakati kila mtu anakamata Biblia yake. Biblia yako haraka sana. Tunasoma hivi vitabu kwa haraka. Tuko na kitabu yetu ya verset clé ni Jean 10:10. Mwizi huja ili aibe, achinje na kuharibu. Amen. Tunakuwa na shairi ya pili, tutakuwa na kitabu ya Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 3, na tutakuwa na kitabu ya Waamuzi 20:26 hadi 28, na tutakuwa na kitabu ya Kutoka 12:35, na tutakuwa pia na Samueli wa kwanza 25 na mstari wake wa 9 mpaka ule wa 15. Karibu kwa msomaji wa kwanza.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza fika ule wa 3. Neno la Mungu linasema hivi: katika mji Kaisaria,
Katika mji wa Kaisaria
kulikuwa mtu mmoja jina lake Kornelio.
Kulikuwa mtu mmoja jina lake Kornelio.
Yeye alikuwa mkubwa wa kundi la waaskari lililoitwa kundi la Italia.
Ndiyo.
Yeye alikuwa mwenye kuogopa Mungu,
Kitu ya kwanza, alikuwa mwenye kuogopa Mungu,
naye alimwabudu Mungu pamoja na watu wote waliokuwa kwake.
Aliabudu Mungu pamoja na watu wote waliokuwa ndani ya nyumba yake.
Aliwasaidia wamasikini wengi,
Alisaidia wamaskini wengi,
naye alikuwa akimwomba Mungu siku zote.
Na pia alikuwa muombaji si siku moya, lakini siku zote.
Siku moja ilipokuwa saa 9 ya mchana, akaona maono.
Aha. Akaona nini?
Maono.
Aha, twende.
Aliona waziwazi malaika wa Mungu
Akaona waziwazi malaika wa Mungu
akiingia kwake na kumwambia,
akaingia kwake na kamwambia,
Kornelio.
Kornelio.
Kornelio akakazia macho
Akamkazia macho
akiwa ameshikwa na oga,
akiwa ameshikwa na oga, akamuuliza, Bwana, kuko nini?
akamuuliza, Bwana, ni nini? Malaika akamjibu,
Malaika akamjibu,
Mungu amesikia maombi yako
Mungu amesikia maombi yako na nini?
na kupendezwa na misaada unayotoa kwa wamaskini, na kwa hiyo anakumbuka.
Na kwa hiyo anafanya nini?
Anakumbuka.
Achia pale. Ile Waamuzi 26. Kisha wana wa Israeli na watu wote wakapanda wakafika kwa Beteli, wakalia, wakaketi mbele ya Bwana, wakafunga chakula siku ile hata magharibi. Wakatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za salama mbele ya Bwana. Wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku ya agano ya Mungu ilikuwa pale siku ile, na Finehasi mwana wa Haruni alisimama mbele yake siku ile, wakasema, nitatoka tena kupigana na wana wa Benyamina ndugu yangu, au niache? Bwana akasema, panda, kwa kuwa kesho nitawatoa mkononi mwako. Amen. Genèse 12 35. Exode 12 35.
Je lis au nom de Jésus.
Amen.
Les enfants d'Israël firent ce que Moïse avait dit.
Wana wa Israeli wakafanya kama vile Musa alivyowaagiza.
Et ils demandèrent aux Égyptiens
Wakaomba kwa Wamisri
des vases d'argent,
vitu vya dhahabu na oro vyote
des vases d'or et des vêtements.
Okay. Amen. Shuka pale chini, kuko kitu pale.
L'Éternel fit trouver grâce au peuple aux yeux des Égyptiens
Mungu akaweka neema kwa wana wa Israeli mbele ya macho ya Wamisri,
qui se rendirent à leur demande et ils dépouillèrent les Égyptiens.
Aha, ni kusema wakawapa vyote walivyoviomba kwa Wamisri. Bwana Yesu asifiwe. Tunakamata Samuel 25 9 à 15. Samueli wa kwanza
Samueli wa
25 mpaka 15. Karibu kwa usomi.
Samueli wa kwanza 25 verse ya 9 inasema hivi:
Ndiyo.
Na wakati vijana wa Daudi walipokuja wakamwambia nabii sawasawa na maneno yake yote kwa jina la Daudi.
Wakamwambia Daudi, wakamwambia Nabali sawasawa na maneno yote ya Daudi. Twende.
Na Nabali akajibu watumishi wa Daudi akasema, Daudi ni nani?
Aha. Daudi ni nani?
Na mwana wa Yese ni nani?
Na mwana wa Yese ni nani?
Watumishi ni wengi kwa wakati wa sasa.
Aha.
Maji yangu na nyama zangu zilizochinjwa kwa wakati. Tutarudia 11.
Ndiyo.
Nitatoa basi mikati yangu, maji yangu na nyama zangu zilizochinjwa kwa wakataji manyoya kondoo zangu na kuwapa watu ambao sijui wametoka wapi.
Aha.
Basi vijana wa Daudi wakageuka kwa njia zao, wakarudi, wakakuja wakamwambia sawasawa na maneno yale yote.
Aha.
Daudi akawaambia watu wake, Mujifungie kila mtu upanga wake. Na wakajifungia kila mtu upanga wake. Daudi vilevile akajifungia upanga wake. Wakapanda kama watu 400 nyuma ya Daudi, 200 wakabaki pamoja na vyombo. Lakini mmoja wa vijana amemwambia Abigaili mke wa Nabali akisema, tazama, Daudi ametuma wajumbe toka jangwa kusalimu bwana wetu, naye aliwarukia. Lakini watu hawa walitutendea mema kabisa, wala hatukuumia wala hatukukosa kitu wakati tulipokuwa tukifuatana nao wakati walipokuwa porini.
Amen.
Amen.
Tushangilie neno la Bwana. Kamata nafasi yako na ukae. Uambie voisin unisaidie usinisumbue. Mwambie mzuri, sema unisaidie usilete fujo masikio yangu. Tunaendelea na somo yetu kubwa ambayo inasema vitu ambavyo shetani anaweza iba. Tulisema kitu ya kwanza ni utukufu shetani anaiba, na anaiba kwa njia ya dhambi. Kitu ya pili tukasema ni roho ya maombi au esprit ya priere kwa watu wa mingi, na naiba kwa sababu anajua kila muombapo Mungu anawasikia. Hata uyaona majibu, lakini Mungu hatupake maombi ya mtu. Ambia voisin, Mungu hatupake maombi ya mtu. Kwa lugha ingine, priere yote yenye unaombaka kwanza siku yenye ulianzaka omba iko mudepo ya Mungu. Mungu iko na depo ya maombi, na njoo najuaka hiki ndamupatia nacho msiku fulani, vile njo vinakuwaka mudepo ya Mungu. Gisi na nyemu madepo yenu mnakuwaka muko mamuchele muko maviazi, lakini unapanga kunasema leo ndakula viazi na kesho ndakula mchele. Vile njo Mungu mbinguni anapangaka. Nikusema naweza kuambia hii maombi yako nikaishibia leo, hautanikuwa mutaniache. Nikikupa franga leo hautakuyaka tena kukanisa. Njo napiga frame mpaka ushimame imara muokovu na ufikie hatua ya kuona nikibarikiwa ndaendelea na Mungu. Kisha Mungu anakupatia. Kuko gari yenye akikupatia leo utafanya ajali. Na naona kuliko kukuua, aache ile gari pale ailete mwakati utakuwa umekomana. Ndio maana Biblia inasema wakati mtoto angali mdogo, mtumwa anakuwa kasa iko na valeur kushinda mtoto, ingawa mali ni ya mtoto. Ni kusema kila mara Mungu anahitaji watu wakomae ndiko wape vitu. Sijui kama niko naeleweka. Nikasema kitu ya tatu ambayo shetani anaiba ni watu wa maana, na nawaiba kwa njia kubwa kubwa karibu mbili. Ya kwanza ni kifo, ya pili ni wale watu wabaya wanaokuitirira mkinande. Sasa wale wenye wiko ku YouTube hawataelewa kuitirira, iko Swahili ya Waebrania waelewe tu vile ya akose ni vivunja moyo, kama ni vivunja moyo, kama ni viharibishaji hatujui. Sasa kule kila mtu atakuwa anajifasiria. Nikasema ya ine, anakula furaha ya mtu na naikula kupitia maneno yenye wanakusemaka. Ambia tena voisin wanakusemaka, lakini usipende wakuambie tena venye viko na kusema. Kuwa na vile vyenye walishakuambia na mwenyiko nasikia vyengine abakie navyo. Usitake Mtu akuambia nilisikia biko na kusema ko hivi, utajiua na utazikwa mbele ya wakati. Acha bakusema baseme, lakini wewe endelee. Sinena kuambia huko hakuna mwenyewe abasemake, hata na wewe mwenyewe unasemanaka na wewe wanakusemaka. Ambia voisin, na wewe wanakusemaka. Sasa tunafika pale juba maîtresse na ba maître biko humu hawezi sema. Ambia voisin, na wewe wanakusemaka. Huku mwana wa Mungu mtakatifu wa Mungu walimusema, kisha wewe walisema vikakuwa hivi kumuti mubichi ya kukauka vitakuwa hivi. Salimia voisin, mwambie waendelee kusema basi, lakini basiniletee venye walisema. Hata Yesu banafunzi yake balimuprotéger mu bya masemi, juu walishua masemi inaweza jiuia mtu. Mukumbuke batu wiko naita Yesu amo Beelzebuli, banaeneza jina Beelzebuli, Beelzebuli, lakini Yesu anaita wanafunzi, anawauliza batu biko na waambia niko nani? Njo wanafunzi wakisema, tukisema ni Beelzebuli atachoka. Umwe tumwambie ke ni nabii, atumwambie ke ni Yohani alifufuka. Njo wanakia wanamwambia, wengine biko nasema mbuko Yeremia, bale ni batu wema ba mu Biblia. Wengine wanasema uko Yohane Mbatizaji, wanasema ulishafufuka. Eske vile njo batu walikuwa nasema? Bali protéger maître wabo asilumie. Ndio maana mtu mwenye anakupenda hesikia kuambia kitu yenye takuua. Kama wanaweza protéger Yesu, si mtu protéger basi. Tunajua na Yesu alikuwa anajua bananitaya kama Beelzebuli, anapima na wenye wanashindana, aone kama nabo watamletea habari gani. Njo juu walipenda Yesu, wakamwambia hapana, mugini yote najua uko Yeremia, uko moya wa manabii. Njo na Yesu akabauliza, na nyie mnanijua munani? Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema mugini iko na kishi najua Yesu, na Yesu iko na kishi anajijua, na wanafunzi wako na kishi wanajua Yesu. Ndio maana wakati ya mingi usitake ujue wenye wanakuchukia kama wanakujua munani. Utakufa. Ambia voisin utakufa. Kuko wengine banatutaya wanasema wale haviko bure ni bakuzimu, hatuwezi fuatana na wale. Wengine viko wenyewe anasema hapana, haiko bakuzimu, wale wanaomba Mungu, wale njo tunaweza sikiliza, tunabapa masikio. Usipatiake masikio mwenyewe ajui valeur yako. Acha usimupe masikio. Kama mtu anaweza kutreze leo na kesho akupatie kofi na mwenda munyumba, ule ni wa kuacha mapema, hantaendelea naye, wanaume ni wadogo, atakuua. Utafika musiku moya na ile siku anakuua. Sina kuambia mufyasai njo watu wanabembelezanaka, kisha nakuta mtu anakuambia chichumi, achana naye haraka. Ambia voisin, achana naye haraka. Normalement mu mafoyer haiko tuende chokeshana. Mu mafoyer ni tuende pumuzikishana. Kila mtu ashaona kubia mingi, lakini tukifika kule kumbe unakuwa pumziko kwa mwenzako na mwenzako anakuwa pumziko kuwe. Niko naeleweka? Nikasema kitu ingine anachoiba shetani ni uchumi. Shetani anapenda bakretie babaki yake na wiko nalia na kusema maisha ya Bukristu njo bumasikini. Ambia voisin, bukretie haiko bumasikini. Mulishafanya confusion na unakuta watu wanasema akose mtu kuvala nguo yenye nakuliwa na mambeba njo Bukristu. Toka pale, batu wenye bangelivala vya mzuri wa kwanza ni watu wenye waliokoka. Ndio maana Biblia inasema wakati Petro na Yohana banatokea, kiwete mwenye alikuwa kumulango akasema, wengine niko napata kwao franga, lakini aba pesa na dhahabu Ndaipata kwako. Unawaza walikuwa na kuvala makoti ya kukuliwa na mambepo? Walikuwa navala manguo za machao. Toka pale, mtu wa Mungu anaweza kuwa smart na watu wakimuona wanasema tugeukie tu Mungu. Hapana, watu wa Mungu wanakuwa sanjo wa malere. Ndio maana kila malere yenye diabli alipanda maisha yako asubuhi ya leo naipasula. Ukisema amene, roho ya umaskini iachie maisha yako kuanzia leo. Vitu ya kwanza wengi utakuwa nayo, iwe gari yenye taingia, ndiyo utakuwa wa kwanza. Ukisema amene, ipokee. Hakuokoka iko saa kuponda muda. Nani ndio alikwambia hivi? Kuokoka, Mungu anakufanya wa kwanza mukila kitu. Ndio maana alisema hamutakuwa mikia, lakini mutakuwa nini? Kisha Bukristo ulishaonekana ondire, manake njo maisha ya mwisho na ya maskini. Maombi yetu watumishi wa Mungu asubuhi ya leo ni kwamba kila wingu ya umasikini itoke kwa maisha yako. Niko natangaza umetokea mjamaa ya maskini, lakini wewe hautakuwa masikini. Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe, lakini akakuwa kutrone. Na wewe umezaliwa mahali pabaya, lakini ubaya haitakuwa majaliwa yako. Sema amene mara tatu na Bwana kutoe kule. Na niliwaambia katika vitu vyenye unaweza pambana nayo, pambana na roho ya umaskini. Bumasikini unaacha kuna kuwa saa mgonjwa na huko mgonjwa juu ya kuwaza kufrangu na ikala. Sasa unaangalia mbele na nyuma, sina sabuni, sina mafuta, sina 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 sina. Kisha unakuta mtu sura ishakuwa noir. Saya bazalendo wenye biko napigana na M23. Sina kuambia. Ambia waze usikosake makuta. Mwambie mzuri asikie. Ini na ihomekaka. Juu ninajua ukikuwa na franga, shetani anajua hautakoseaka Mungu. Na mkikuta wale manabii wa ovyo ovyo wakutabiri, ninaona ule ashavala nguo ya shere ni wa kuzimu. Toka pale na umaskini yako. Na njoo alikwambia watu wa Mungu njoo wakuvala vya ovyo ovyo. Na njoo alikwambia watu wa Mungu njoo wakukula tu siso. Toka pale. Tulishaka zikula lakini kumbe tusizirudili yake. Nyie mnajua kila siku chungu ya sombe inayala munyumba ondere kwenu kuko fete. Kisha nani ya watoto wa munyumba. Kisha mtu anakuambia ile ndio maisha matakatifu. Sisi tutaiogopa. Ukukuwa mwenyewe anapenda sombe. Kumbe unakuwa naanza ikula na wewe ulisikia hamu ya bimayani. Bela unafika kubugali njoo. Njoo unaenda lala. Sema nakatala ile maisha. Sema nakatala vizuri. Njo diable anajua watu wa Mungu wakigusa kufranga watashimama imara. Ni kusema franga kwa watoto ya Mungu inabashimamisha imara. Njo diable akaambia Mungu anasema Yobu atakufanyia dhambi yaye na ulishamubariki. Ni kusema anajua ukiishi na haunazo utakoseaka Mungu. Sina kuambia kwa kuta baizi ba mingi mwa hii soko na basema bongo ha nyawivine nipi miretsere ngesha leo munje ba mingi njo ba Kristo benye diable alishakaiba finance. Njo na bakuta ha omwe ni kwa vile na niko na Mungu. Ukristo wote wenye hauyagusa kufranga hatukuamini yake sana. Ambia wazee hatuna imani na wewe. Tuko na pesa ya bakretie wenye atakuya kuchisomo na $1000 niko mposhi. Anaabudu na 10,000 iko mposhi. Kisha iko na ngwa anasema sawa kati nafika ninaenda ranguru. Bela ha bwana unga ya hai. Angali na yai. Tuko kubale. Wakati kuna kuya mutakuwa bize mu makazi na pia hamutaacha kuabudu Mungu. Tutakuwa naanza fika hapa Inere tunaigonga ya maombi na munaenda mumakasi na tumetoa masadaka bila kuitoa na roho iko na luma. Masikini tu ndio anatoleaka Mungu na ulishamuonesha kila kitu, na banabii ba leo washabaona gisi ya moto wake, ndio anaanza sema neno nakufa mbele yako. Nikusema najua kenye kitacha tu natoa ni kufa. Ndio sie tulishakatala, hatutatabiriaka unabii ya uongo. Ile tunaikatala kwa sababu kama ni kutoa tutatoa na hatukuogopeshe. Nashikuta tunasema ninatolea Mungu hata si ya kuwa nazo, lakini kwa hii kidogo yenye niko nayo natolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema yengine ambayo shetani anaiba ni afya. Ambia voisin ni afya. Mwambie bie, sema afya. Niliwaambia jana benye tulikuwa nabo, nikasema nimepata mtu mmoja juu ya magonjwa, mie sisemake bongo, na nasema ashakunywa mkoyo. Si mwingine njule ati ndio donge haiko mumoyo, ni ba mingi kule balishazikunywa. Ukasikia mtu anasema ati ndio donge naye alishai. Unakamata kopo ya mkoyo yenye kutokamo juu ya kugonjwa, kisha unaitia mkopo na unasema hii ni dawa. Viko humu. Sipendi niwaoneshe juu. Haiko vitu ya mzuri. Mkoyo oropo unakoyola mwayo na niwe njule koyola mwayo. Ukaikuta tena munyumba, hautapenda hata kuiangalia. Mimi unafika kudawa na kuambia mkoyo wako njoo dawa. Njoo na weye unaikala kupo kisha unamwanga tena mkopo. Ambia voisin ni mateso. Mwambie mzuri, sema ni mateso. Ndio maana asubuhi ya leo nanyosha mkono yangu juu kila magonjwa iliyokuandama a partir ya leo na pasula ile roho ya magonjwa, nikiwa ningali ninasema na ile yenye ilikuwa ingali mwili yako ianze kuacha. Ukisema amene inatoka. Nasema kwa jina la Yesu, kila aina ya magonjwa, iwe ya tension, iwe ya mishipa, iwe ya mahernie, iwe ya appendicite, leo Bwana itoe mwa ile mwili. Sema itoke. Haiwezekani uombe Mungu kisha apre maombi uende uingie munyumba ya mfumo sema unatafuta dawa. Ambia voisin, roho ya magonjwa ikatale sana. Na ukikuwa na gonjwa gonjwa, kwa taarifa yako watu watakuogopa. Sina kuambia, unaweza panga watu wanaenda kuona ya kwanza, ya pili wanaenda kuona, saba tashikia ya tatu, ambuka ndio aliyechondo na mwenye aliendaka kuona hata pikaka tena tu. Bwana Yesu asifiwe. Piga ile mikono, pasula roho ya magonjwa. Nasema ipasule, ile ni roho mbaya, na ipasua, na ipasua kwa jina la Yesu, juu yangu mwenyewe, juu ya jamaa, juu ya kanisa, na ipasua, na ipasua ile mikono yako naishakia. Ile roho haiko ya kuhurumia. Inawezekana hujawahi gonjwa, lakini piga, piga, piga magonjwa yoyote, iwe ya kisukari, iwe ya diabetes, iwe ya kasa, iwe ya uvimbe, iwe ya sida, iwe ya taswa, pasula, pasula yote yenye wanakupima hawaone, pasula pa.
Yeah. Yeah. Yes. Piga mikono yako na uko na pasua. Uko napiga mikono yako na uko na pasua. Ile roho ya magonjwa uko naipasua katika jina la Yesu. Ipasue, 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 ipasue katika jina la Yesu. Kila roho yote ya magonjwa Elohim, ila magonjwa yote iko naipasua katika
Odode.
Yesu.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Napokea.
Nasema magonjwa ikutapike kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema inawezekana.
Inawezekana. My Father.
Kwa wale ambao wamekuwa jana, ndiko nilianza kuambia na kuwaonesha njia halisi Itakachoacha shetani atapike vyako. Nilisema hata vitapika juu ya choko, hata vitapika juu uliomba, lakini jihakikishie uko na Mungu. Juu Biblia ilituambia ni Mungu atakayevitoa tumboni mwake. Nikawaambia nikasema hii yenyewe mnakuwa mnacheza humu akisha kwa kuume kanyanga. Ambia voisin zile ni nyimbo. Shetani umkanyange. Ya hapana zunguruka kanyanga. Ile tu ni manyimbo mnaimba. Shetani anasogelea mwana wa Mungu. Mwana wa nani? Na amemaliza nini? Maombi. Ametoka kwa maombi. Kisha shetani anatokea, anakutana na mwana wa nani? Mwenye mimba yake iliingilia mu masikio. Sasa wewe yenye iliingilia kama miguu. Mu masikio njo mimba inaingia. Shetani hamuogopi. Anakuya, anakutana naye. Kama uko mwana wa Mungu, geuza imawe ikuwe mikate. Mwana wa nani? Sasa uliza watu, vikakuwa vile kumote mubeji. Njo nikasema shetani ni roho na Mungu ni roho, lakini mtu ni wa mwili. Sasa kusudi kuwe fort, ingiza Mungu mu maisha yako. Na saa utaingiza Mungu mu maisha yako, yeye ndio atatapikisha shetani kila kenye ulimeza. Na versi katuambia, Yesu anaambia watu, anasema pasipo mimi hamuwezi lolote. Nino wiki pale ndio tulikuwa jana. Mwache tuvuke. Juu ile ni marevision tu zinatukulia wakati. Lakini pia ni kuelewesha wenye habakukua. Leo tunakamata tena karibu mbili sai. Pointi ya kwanza yenye tunakamata yenye shetani anaiba kwa watu ni kusema mzuri. Ni kufanya nini? Ni kusema unakuta mtu mkinywa yake hasemaki mzuri, anasemaka tu vya mubaya. Na shetani anaweza kupatia uongee chenye kitakufungishaka mpaka maisha yako yote. Nyie musiwaze hatuna vya kuongea juu ya Kongo. Hapana, tuko navyo, ambia voisin tuko navyo. Hatuvikosi. Lakini tunafunga kinywa juu ukiongea unaweza jikuta Makala kwenye huyafikaka na kwenye kuna jamako. Kisha unajikuta uko mu prison yenye unakosa kama inatokea. Ile kinywa tu inaweza kufikisha mu Makala. Ambia voisin ile kinywa. Donc inaweza kupandisha na ubrosake na unasema ninapanda leo ninaenda sema ku président wa Kongo. Aya, aya. Weye. Ile tu. Donc diable anakuweka maneno ya mubaya. Hauna hata brosada. Hauna hata nyumba moya. Mwenzetu iko mu 26 provinces. Njo yenye anachunga. Njo mwenye unaenda ongea. Kwako hakupasuliwa hata mfereji ya kupitisha mai ya kwako. Kisha unaenda ongea kumwenyiko nakwambia 26 provinces. Tena province moja ni yapata nchi ya Rwanda. Hata nchi ya Rwanda inaweza kuwa ya kidogo. Ule njo unaenda ongea. Oh, okay, ale tuongee, tuanze. Ale président nini na nini nini. Ninakuambia unaweza maliza kale ka kipindi yako ale kota na boloko. Unakota na boloko na una mwenye atakusambeaka. Mko nacheka.
Unashikuta bamekulipia avyo yenye hata bakufungule hautawezaka kutoka Kinshasa. Kwa hiyo mushege kwa nala mu mifereji, tunaona tu tumufungule. Unaona kukufungula umwe ubakie mu prison. Salimia voisin, mwambie attention na kusema ovyo ovyo. Ndio shetani anakopesha watu mingi, anabaiba masemi ya mzuri, ndio anakutambikisha masemi ya mubaya. Nasikia mama moya biko mfoyer, biko na bwanake, njo diable anakupesha ule mama neno, njo anatokea anakiambia bwanake uko mfupi, uko anifuata, bakwambie bufupi bwenye hauko omwe, bakwambie uko mfupi nuko mrefu, chini unaweza chimeza. Njo amwambia na kinywa wako inanuka. Nani shiko nasema na wakwenu hapo ni balozi. Maneno tatu. Maneno ngapi? Akasema uko nini? Aha. Kinywa wako inanukaka na wakwenu ni banini? Alisema tu. Bwana akaenda ikala. Akaangalia na kweli ni mfupi. Kuko wengine mezaa usiku wake naifanya. Mizaa ya kweli usiku wake naifanya. Fanya tu mizaa ya bongo. Hata bwanako ni mfupi namwambia uko mrefu sana. Unamrefusha tu. Na anasema bibi yangu ni kunipenda tu ndio kinachonasema niko mrefu. Mimi na mimi najijuaka. Gisi ni omwe yeye ashetai. Ah, uko mrefu sana lutumbu tumbu lwa cheri cheri lwa mtumbu. Acha nikwambie. Papa sana ikala anakuya anaangalia bufupi huko. Anaangalia wakwabo walikuwa kana basema ni balozi, hata haiko balozi. Anaangalia kwa kinywa njo sisikia kisi nanuka. Njoo cha mtu achimunukia yake. Njoo anatoka anaenda kuparke. Ninakuya sinye divorce. Na nani? Na bibi. Alisema nini? Kuko nini? Ndio akawaambia, anasema nalamuka. Bibi ananitukana. Ananiambia niko mfupi mimi. Pili, kinywa yangu inanuka. Tatu, asema kwetu wanakuwa balozi. Ninakuya ale nimesinye ku divorce. Njo papa natoka kule, jua alikuwa niko masira za nguvu sana. Kiamwambia mie na wewe benafanya nini? Papa kuko nini? Papa kuko nini? Hata twende kwenye pasteur. Kiafika kwenye pasteur, ale fika kwenye pasteur. Papa naambia pasteur, leo ninasinye divorce na huyu bibi. Kuko nini? Ah, basi ambo kinywa wangu inanuka. Ambo niko mfupi. Aende kwenye barefu. Aende kwenye benye haiko balozi. Pastor anauliza mama, ulisema? Njoo namwambia na mimi nilisema tena sijui. Njoo naambia pastor hapa bishaisha biko kuparki. Na kunyumba kuliisha. Kunyumba kulifanya nini? Ambia voisin kwa naombea ile kinywa yako. Mwambie mzuri, mwambie pia sema kwa naombea ile kinywa yako. Kuko chenye unaweza ambia mwanaume na hata shimamaka tena mkitanda sana chikumbuka, nasema mlozi aliniambia hiki na kila kitu nakufa. Ninowikire kamatisha ile kinywa, sema Mungu wa mbinguni saidia hii kinywa wangu.
Isikuwe natoka mo maneno mabaya, lakini toke mo maneno mema kwa jina la Yesu. Ni kadogo, na niliwaambia nikasema viungo vyenye viko hatari. Mungu aliumba chimoya chimoya. Imagine kama mtu anaweza jifungisha mkinywa moya, zingelikuwa kazide. Tuulizane, siulize vaze makinywa zingelikuwa mbili, zingelikataa maprobleme ngapi? Si mnaona kumwili kila viungo vyote ni vimbili vimbili, lakini vya hatari Mungu alikuwa anaweka chimoya. Nyewe mnaweza cheka, lakini nawaambia Mungu alikuwa kana akili ya mingi sana. Uangalie tu mikono, macho, mapua, masikio, kinywa na pale. Ni kusema kila kiungo ya hatari Mungu akuona umbe vimbili. Akiumba vimbili shida inaingia. Ndio maana kila itwapo leo ombea ile kinywa. Batu mingi shetani anawaiba kwa kusema mzuri, anakupatia kusema sa chimemi chenye chinaenda yalisha manyumba ya londo na watu wanapandia kumameza na wengine maplafu. Sasa ukiomba, ombea kinywa chako sana. Ombea nini? Tena sana bila kudumu. Nikwambie mwa ile kinywa unaweza ambia mwanaume na unasema hey, uko nawaza wewe njoo wa mwisho, wewe njoo wa kwanza kunitreze. Wangapi waliendaka? Sina wewe uende, tabakia tu mie. Na unaendelea kukumalia kwenu na machafu inajikunja. Ile kinywa kwa mama inaweza acha bwanako asikuletea kerasio. Ile kinywa tu ulileta hii mboko nasema hii itatuenea. Baba mzima. Unajua kwenye alitosha. Na ulileta nini? Niliwaambia bazazi yetu walikuwa na kode moya hata kare ya nyama. Ninatuenea kasie vakenzi. Pika mwivi chedole tu ni nda. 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 Na Mungu anasema tena nyie wote mtumerisi. Wa leo tunamwachia nyama na naona kama ulimupa chiazi na nanyamaza. Hawezi kuambia ati merci, hapana. Merci ile tu ya kututaurira monta. Na anasema merci mama. Menye ba leo hata mnakulishiwa hamjali. Ah, kwetu na tunakulaza mingi. Huko kwenu ushatoka kwenu, huko kwako. Na nyama haiandikiwe kuleta mtu mmoja na unaweza ileta. Sina bambia. Inaandikwa msura za watu. Ubi yako ikakuya nitakale. Njo kama mtu anaenda msoko alikuletea demi kilo ya nyama mama, ambia Mungu nifundishe kushukuru. Hata hii bombo ya bombo yenye rafiki yako alikupa ishukurie. Mwenye alikupa bombo njo analeta na biskuit. Mwenye alileta biskuit na njo ataletaka na sengle. Mwenye alileta sengle njo analeta na nguo. Kama bwana yako anakuzia hata chinguo ni cha kabambi, kuwe mwambie unatabiri grande. Na maisha inaendelea. Sasa ah, bwanangu napenda ninenepe kweli. Na maisha inaendelea na Bwana anajua niko na bibi mwenye ananiheshimia. Niko naeleweka? Niko naeleweka? Jo, kinywa ikikuwa mbaya itaongea vitu vya mubaya. Jo, unakuta batu mingi ile kinywa ilishakaacha banakataliwa. Ha, basi mie ninakosa kama niko kwa nini? Probleme ni nini? Kusema mubaya. Niko naeleweka? Mtu njuli anakufanyia herere, muko naye munyumba kisha unamwambia, hata kwenu wote na mamako wananiambia vile njoo alikuwaka. Mtu akutukanie wengine asikutukanie yake mamako.
Tena kwambia unamfikisha mbunyumba, papa mamangu mwenye amenilea amenikumalisha mu maisha ya hambe hambe, kisha umufikishe humu, unasema nini? Toka pale unafanana mamako, na ambaye alikuwa tu mlozi sawa. Ah. Na unakuta bibi anasema ninaenda, na bibi anaenda juli mtukana. Ambia voisin, shetani anakopesha watu maneno mabaya na kuipa. Munipatie ingine mic isha katana. Anakuipa ile sukari ya maneno na nakupa maneno machungu. Ndio unakuwa nasikia mkinywa wako hamtokake vya sukari, lakini mnatokaka vya namna gani? Vichungu tiketi. Nikusema mtu akifika karibu hapo anasema eruka ndangaloha. Na kweli sauta chetububula momo pa. Njoo nilikuwa kana mke kulukule kunyumba na nasemate oyo akabuechebuya ini aliabanda nacho. Donge anajua maisha yako yote ni vibaya vibaya vibaya. Ukisali unasema cha mzuri ulikutanana nacho. Hata uli abanda nacho ndio sio kama Mswahili. Memo chenande ninaelewa. Donge maisha yako yote. Sasa unalamuka kuwa naombea ile kinywa. Unaambia Mungu hii kinywa yangu isitoke mu vinye vitakwaza. Na nimekuambia jikasi, usifanyake black ya kitu chenye mtu iko. Kama mtu ana henia, unaweza mchamuti ona gisi ana china sama makala ya tuna. Lakini kama ana china unamwambia ona kule gisi anaangara. Sawa choko. Pale atakuelewa. Lakini ukileta tu chimizaha, angalia anasema ona lupua. Na kweli sio kia ona ni lupua kweli. Unajua kuko watu wenye waliumbiwa mapua na kweli ukaiona tunasema hey, ulu kabisa ni alo. Ile usimuchambo unamwambia lupua, unamwambia ona kapua. Muona nifuata? Sawa. Ile mnaweza ichekea, lakini kinywa imefungisha watu mpaka makala. Ah, mie njoi kama njoi dendo kama njoo nani? Ah. Nyamaza. Sie wote tuko na vya kusema kuipe hii. Tukavianza kumwanzo tutaviongea. Lakini juu ya kuogopa. Na hapo biko na vya kusema kwa watu. Sasa juu ya kubanga tunaogopana. Omwebe kufie mroho na sebesema. Kuko vingine vitu haviombe tu kusemewa. Hata unachijua chote. Baki anajua. Sina kwambia. Kumbe vingine vinakukufiamo useme utakufaka na uko navyo. Juu ukachesema vitu vinaharibika. Uliza voisin unowili. Ile sinaeleweka. Nimesema kitu ya kwanza naiba nini? Utukufu, roho ya maombi, watu wa maana, yeah? Furaha mumutu, finance, afya na masemo ya mzuri. Kisha nakuachia kusema ovyo ovyo. Kenye kiliacha wale waliotutangulia wafaulu ni kwa sababu walijua kusema mzuri. Hii generation tu njoo yenye hata niseme kutakuwa nini njoo yenye kumubili. Mimi mtu wa hekima najuaka nikisema hiki kinaweza nifungisha. Mwingine akasema tala presida huyo ilifo bapeta embuma akufa. Presida babeta embuma akufa. Sasa nenda msambishi. Njoo anaanza sema nilikuwa nataka kale kabuma kutoka pale. Sasa ile kinywa kukiongea kwa Kongo kwanza ongea vidogo. Na sasa uko na mwenzako hapana kumuongelesha wenyewe vitamuua.
Uko kitu yenye unaweza ambia mtu na inamuua mpaka anajuta kukutana na wewe. Sina kuambia. Ambia voisin, chunga ile kinywa yako sana. Okay. Kitu ingine yenye shetani alishakaiba ni ile roho ya kutoa. Roho ya kufanya nini? Ya kutoa. Muba Kristo tu njo ukitoesha wanasema kandi anataka tuiba, lakini mubasataniste mutu iko tayari anatoa mamake na nashafunga macho, anasema umwakufe na nishazipata, bila kusema bwana muiba. Hasemaki bananiiba, habasemaki. Lakini mukretie diable anaweza panda wazo mwe sa utoashi na fikuti kandi bakiba. Oh, offrande gisi iko inaomba kunatoa na roho wako niko na furaha. Ukitoa na manunguniko na njoo kukufa yako. Niko naeleweka? Na kinachosababisha msione matokeo ya kutoa ni kwa sababu wakati ingine unatoa roho inanyongana na kwa sababu unatupa. Na wengine akitoa anakuwa samie njoo aliletea nazo. Na kweli ukijua mie njoo aliletea nazo hautabarikiwa. Lakini ukijua hii naifanya juu ya Mungu utaendelea. Niko naeleweka? Mukutake bale ba sataniste biko tayari atahabo baneno na wayatima anaenda waona franga zake hazikuliwake kwa mwabu, lakini nje anazitapanya, anaweza uza sake ya mchele, anasema bayatima waende wakule. Kweli anabeba na anafikisha masaki pale mukule na wanakula. Ni kusema prinsipe yote ya kubarikiwa ni kutoa. Ni kufanya nini? Bila hata na dawa, bila hata na nini. Kwanza prinsipe ni kutoa. Ndio maana mnabakia na Mungu anasema, hey, wasataniste ndio biko nazo. Banajua secret ya kuongezeka ni kutoa bila hata kunungunika. Ndio mtu anaweza lamuka mwake anasema leo ndaendo na bayatima. Na kweli mtu mmoja anayalisha kagari ama mchele, anakayalisha ama makomple, na naenda ingia kwenye wayatima, anabambia ale mudesharije. Baba huwa matuya basi bebo yabe sabesa. Ile neno haikufaki. Ile yabebo yabe sabesa haikufaki. Njuna kuta benyewe habaabudu Mungu wanaendelea, lakini wa Mungu wanabakia chini. Mkristo tu ndio anafaka kalikile sana to. Lakini bale mulimwengu yao habafanyake hesabu. Jo diable alionesha bakretie kama kutoa ni perte, or kutoa ni kujiongeza. Ni unaeleweka? Biblia inasema juu ya Kornelio, inasema aliomba Mungu na alitoa sadaka. Wakati anaomba na anatoa sadaka, akapata visitation ya ange. Ni kusema mumaombi na musadaka muko visitation ya ange. Josie ba chrétien tunabana kimoyo, ale naomba navunja, oh naomba baba uko wapi, na unaachia pale. Lakini maombi inatembea na sadaka. Haiko tu sadaka ya mkanisa, Lakini ni sadaka hata kule nje. Siwaze na kuhubiri juu toe hapa, hata kule nje. Nasema mkazi yangu nakamata dikomble naipelekea wayatima, na unabeba unapelekea wayatima, ni baraka. Maombi na sadaka Mungu anavikumbuka. Na wenyewe wanakomala. Ukifunga maombi ya jeûne de prière, unakuyaka kwenye pastere wako na sadaka, unamwambia maombi nishaomba, nimeomba, nilikuwa na 2 jours ya prière ya jeûne, Mungu wako anipe majibu ya moyo wangu na sadaka njoi. Ni kusema kuko vyenye sadaka inaweza fanya na kuko vyenye maombi inaweza fanya. Leo naeleweka? Maombi na sadaka yako vimekumbuka. Israeli banapanga vita na Benjamin pale kwenye tulisoma. Biblia inasema ya kwamba Israeli bakafika mbele ya Mungu, bakaomba, Baba tupe ushindi, tuende tupigane na Benjamin, tutamshinda. Mungu anawaambia mwende mpigane naye. Wanatoka mbele ya Mungu na Mungu alishasema baende bapigane. Sawa, nafika Mukomba, ba Benyamina wakakamata majiwe, balianza piga Israeli, wakaua 22,000 personnes benye baliomba Mungu. Benye balifanya bashamaliza maombi. Siku ya pili wakasema no, si twendikwa tutia tusubei tena, wakakamata hale twende. Sasa wanafika Mkomba, wanauliza tena Mungu, wanapanda wanauliza Mungu, twende tupigane. Mungu anawaambia muende tena, wanaenda. Sasa wanafika 18,000 personnes wanabaua mwao. Imekuwa combien? 42,000. 40,000. Wenye biko na bakufa tena na balifanya nini? Na baliomba. Ndio sasa walirudia akasema pana, Mungu wetu ni wa sadaka na Mungu wetu inaomba tufunge. Ndio Biblia inasema wakafunga na wakakamata sadaka, wakaambia Mungu, ya hii turu hatutaenda tena gishi tunaendaka, tunashanje methode gishi tunaendaka. Ndio wakapanda. Sasa walipanda bakafika tena kwenye Mungu, tumekuya kufunga, tushafunga na sadaka njoi. Njo Mungu akawaambia muende, kesho ndabatia mu mikono yenu. Ni kusema kwa lugha nyingine, ile mamaombi yenye haikukuwako sadaka ilipiga maswati. Ambia voisin, kila priere yenye unaweza omba uiakombanye na offrande. Hata munasemea mubifua, njo kweli na njo amen. Saa hii kisi tuko na mahubiri tunawaambia mutarejeshewa vyenye shetani aliiba. Haiko tu mumedomo, haiko tu mumedomo. Omba na sadaka uitoe. Njo shetani anaiba ile maisha kwa Kristo, njo anayemwanga kule mudunia. Mtu anaweza fika mubare na anaambia watu wale, muniletee vekazie ya Primus, muipatie kila mtu chupa. Uko Mkristo mwenye afika munani anasema sema okay, muniletee kese tatu za Fanta muzipatie hapa. Mnaviweza hata ya Fanta tuseme hata hali unaingia na we mule kisi nabo wanaingia hali mpatie hapa watu kila mtu Fanta Fanta. Uliza voisin, mnaweza? Njoo Mkristo tuna alwaye. Oh, mwangu ni bambi. Hivi vyote vyenye tunakula huko na vyote vyenye tunafanya huko, vile vyote vitaishia kao, lakini chenye ulitoa Mungu anawekaka kuhesabu yako.
Na hizi manguo hata ninauza lwa saa, hata ninauza lwa 20, hata ninauza lwa 50, siku ninalala. Hata ukasikia na biko nazigawa nutafenya. Unasikia bana lupibwa mwenye alikuwa kana kuchukia. Mumbeko ovyo, abina kaita ya navyo kwa ale kwa. Ukasikilia mserke. Unaweza sema Mungu anja nilamusha kidogo. Unasema huyu asimupe. Oh, unakuwa kausha kufa. Wanakuvalisha tu chiruswinki chimoya cha blaka mko nazo. Nilisikia mwingine mwenye tulienda zika na banenda mvalisha nalo na lukakwelwa kidogo kwa yeye. Ruswinki oro haina mwayelu rudi. Ale bana kusoka soka lokovi. Sina kwambia. Lakini kenye ulipatia mayatima, unapatia, unasema tena tuongeze kuhesabu, tuangalie kama tunapata parcele juu ya Mungu. Ile haipote yake. Atukule senya, ukule frite, ukule mbuzi, uchinje ng'ombe kwako. Vyote vinaishiaka huko nyuma. Ambia voisin, vinaishiaka huko nyuma. Hata unauza kama njoka belu, boss, sema msikuwa na user. Jo niko nabambia nyenjo mtakuwa na hevala. Sio njoo niko nabambia. Ah, unauza unanyanyika mkabelu ale kati hata na haiko fete. Najua kuko pengine hata nisuka juu kuko fete. Ah! Mungu akufikishe mwatua unanja hitia hata na hakuna fete. Unajipodoa tu na unaenda na ile kitu iko smart. Anakuuliza unaenda mfete, unasema ninaenda mkazi. Ah! Mbona ushavala sana? Hata kama njome kambele, ale tia hayo unaenda unaenda msoko ale unaitia. Ile wakati iko na kuya. Nimesema vitu mbili. Sahi. Nimesema ya kwanza, shetani anaiba maneno mazuri kwa watu na anakupa maneno mabaya yenye itakuchonganisha na watu wa maana, yenye itaacha mamako anakulaani, ndio yenye shetani anakupaka. Na kweli mama sana sikia chenye unamwambia na nasema kama ukunyonyaka kweli liziba utaona raha, lakini kama ulinyonyaka kweli utakufaka nuko nalia. Na unasema sasa efe nenda ambia pastor ataniombea. Toka pale, heshimia mamako sai. Unajua kwenye ale kutoshaka wewe. Ah! Ba mama, baba watupigie ba mama makofi. Ha? Umwamuna baba. Hale ni watu hatari. Mama kwa anakubeba mtumbu, analalira vikenea, analalira mafanda zenye yako kwa kana kunywa, mwingine analalira mambeba zenye yako laki juu yako tu. Mpaka nenda jibweka juu ya ile hamu. Wengine wanakula berongo vya kutokea huku chini kama njo bibele, kama njo nini. Ukichona tu ni cherongwe na unaona sema hii ni roho gani hii? Mtu anaweza kula vya hivi. Miambo mtoto ndio anabelaga. Kisha uko male ukwetu ukwe kisa unakuwa mwekunda kwa yeye, kisha umdharau. Ile kinywa yako Mungu aiponeshe. Ninasema ile kinywa ipone. Ile kinywa ikapona itakubebaka kwenye watu wa maana. Na ukakuwa nasema salibulu, utaona kama kwa mwenye atakusogelea. Ile détournement ya maneno mazuri tunaomba leo irudie. Ile masemo mazuri, ndio maana anasema masemo yenu yawe na chumvi, maneno yenu kuwe mchuvi, mpaka mwenye anakusikiliza anapenda kukusikiliza. Bila mtu anasema tukandie kebu wachi Mungu. Niko nieleweka? Okay,